Wiki hii imekuwa na mambo mengi sana hasa kwa watoto wa Konde Music Worldwide, kwa maana ya watoto waliozaliwa na kulelewa chini ya Konde Gang, lakini wengine waliopita tu Konde Gang baada ya kuzaliwa eneo lingine na kujulikana. Hapa kwa mfano watu ambao, I mean, mtoto ambaye amezaliwa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, tunamzungumzia mwanadada Anjella, lakini kwa wale ambao walizaliwa sehemu nyingine na Konde wakakulia na kupata malezi mengine, basi ni Killy pamoja na Cheed. Kwa lugha nyepesi, ni kipindi ama ni mwezi ambao bosi anaachia ngoma na wao wanaachia ngoma. Ni kipindi ambacho wanataka kuonyesha uwezo wao kwa jamii kwamba wao wanaweza kiasi gani na walikuwa wanabaniwa kiasi gani walivyokuwa chini ya Konde Music Worldwide. Sasa bwana, katika huku na kule, maana wote wamemuataki bosi wao wa zamani. Kwa mfano Anjella kwa namna moja amemgusia bosi wake wa zamani ambaye ni Harmonize kupitia video yake ya Blessed ambayo ameiachia hivi karibuni jana tu na imeendelea kufanya vizuri. Of course anafurahia mafanikio yake, alipata watazamaji 100,000 kwa muda mfupi sana, kitu ambacho yes ni mafanikio kwa upande wake. Lakini kwa upande wa Cheed, yeye alifanya interview na East Africa Radio katika kipindi cha Planet Bongo na amezungumza mambo mengi sana, mojawapo ikiwemo kutofanyiwa promotion kabisa tangu alipoingia Konde Music Worldwide, ambaye aligusa promotion akidai kwamba Killy pekee ndo kidogo aligusa ama alifanyiwa promotion, lakini kwa upande wake yeye hakufanyiwa promotion kabisa. Tukija kwenye upande wa Anjella, yeye aliweka wazi kuelekeza kwamba yawezekana kuna kipindi ambacho Harmonize alikuwa anataka kutoa pesa ili aweze kusaidia wasanii wake na kuwafikisha mbali, lakini design kama bidada ama mwanamama Kajala alikuwa na block pale katikati. Sasa baada ya hili ameibuka tena H.BABA ambaye wengi ambao wanamfuatilia Harmonize hawampendi, lakini kwa baadhi ya wale wanaomchukia Harmonize na Konde Music Worldwide huwa wanampenda na kufurahia anachokifanya, ila kiukweli si afya sana kwa ulimwengu wetu wa burudani. Sema ndio hivyo, watu wanabidi wazungumze. Kwanza alishare video ya Cheed akizungumzia kutopewa promotion, ambapo akaja akathibitisha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kushuhudia vijana hao wakiteseka chini ya Harmonize. Kwa mfano, baada ya kuweka hiyo interview akaambatanisha na caption inayosomeka hivi, na nukuu: nilikuwa nawaonea huruma sana ndugu zangu Killy na Cheed. Kwa nini amkusema mwanzo? Waambieni ukweli wa Tanzania wajue. Na ile ishu mkifika gang mnapewa bukubuku ya nauli mkapande daladala. Nilikuwa najisikia vibaya sana wakati naona mmekuja na Bolt, buku unalipa nini? Ila we Nyadundo, Mungu anakuona. 1000 nauli kweli? Kuna siku nikamtolea uvivu, akaona aibu, akaanza staili akiwa na videmu vichafu, anatoa 20,000 mbele ya videmu vichafu. Nyadundo, Nyadundo, unakumbuka Mwaija yule chawa wako Migurubaja alikuja kuvuta kajipanga kabisa, ukampa buku mbili kwa maana 2000, akaanza kulia getini, walinzi wakamtoa nduki. Aliongea maneno yote nikamtuliza, eti leo anaongea wakati Nyatande asema wakati Nyatende nyanya nyanya, akaandika hivyo. Tunamfahamu H.BABA akianza kuzungumza. Hakuishia hapo, baadaye tena akaja akaweka posti nyingine, nayo ni ya Cheed. Hii alikuwa anazungumzia Cheed namna ambavyo mauzo na faida ambayo hakuwahi kuipata akiwa Konde Music Worldwide, huku akisema nyimbo ambayo ameiachia saizi angalau anaona kama ina mafanikio ukilinganisha na ile nyimbo ambayo aliiachia akiwa, I mean zile nyimbo ambazo aliziachia akiwa chini ya Konde Music Worldwide, kwa sababu yeye ni mtu ambaye hakuwahi kufanyiwa promotion. Na hiyo pia hiyo comment ambayo I mean caption ambayo ameiweka tena H.BABA inasomeka hivi: nilikuwa nawaambia mauzo ya gang leo yameanza kuzungumzwa na wao wenyewe. Narudia tena, niliyokuwa nawaambia mauzo ya gang leo yameanza kuzungumzwa na wao wenyewe. Niliwaambia mkataba gani ukivunja mkataba unalipa bilioni 1 ya Kitanzania, wakivunja wao unalipwa milioni 10. Kiukweli Nyadundo uliwakosea sana wasanii wenzio, wakati wewe ulilia mpaka machozi airport. Ulionewa wakati ni uongo.
Ulipanga kumchafua Diamond Platnumz, ila mashabiki wenye akili walikushtukia. Sasa leo mmoja mmoja kaanza kutapika na Anjella amekuigiza huko. Watatoboa moja moja, ila niwaombeni kitu, mwacheni tu, malipo ni hapa hapa duniani. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Uonevu kama huu sio sawa kwa wasanii wenzio, Watanzania wenzio. We shangilia sana, ila machozi ya wengi, malipo ni hapa hapa duniani. Akaendelea kufanya hivyo. So hapa akakumbushia tena issue za mikataba ambazo walikuwa wanaziface ama walikuwa wanakumbana nazo hawa wasanii waliokuwa signed under Konde Music Worldwide. Ni kwamba mkataba wao ulikuwa unaeleza wazi kabisa kwamba ikitokea management imevunja mkataba na msanii, itatakiwa imlipe msanii milioni 10 kama tuseme kama ile gharama ya kuvunja mkataba. Lakini ikitokea wao wasanii ndio wamevunja mkataba, inatakiwa wailipe kampuni ambayo ni Konde Music Worldwide, wanatakiwa wailipe bilioni 1 za Kitanzania. Ukiangalia kwa haraka haraka inaonyesha kweli it's not fair, lakini watu wanajumlisha na ule uwekezaji ambao unawekwa kwa msanii, na ndio kitu ambacho Cheed anakizungumzia kwamba wao walivyokuwa wanaenda kwa Harmonize walijua Harmonize ana ile spirit ya kufanya kazi kama ilivyokuwa upande wa pili ambako yeye ametoka, kwa sababu wanaamini WCB msanii akitolewa ni kusimamiwa na kuhakikisha anaenda mbele zaidi, na walivyoona yeye Harmonize maono yake ni kusaidia na kusupport vijana wengine, basi walihisi uwepo wao pale inaweza ikawa ni sahihi zaidi kwa upande wao, lakini si kuwa sahihi tu kwa upande wao, bali hata kukuza na kuimarisha majina yao. Sasa mwisho wa siku anachokuja ukizungumzia ni kwamba kulikuwa na kitu ambacho sio fair, na anasema hata asilimia 15 ya pesa ambayo yeye alitakiwa kuilipa endapo angevunja mkataba haifikii ile ambayo anatakiwa kulipwa yeye pindi ambapo mikataba inavunjwa. So H.BABA amelisimamia hili kwamba maovu yote ya Harmonize yeye aliyashuhudia na aliyazungumza mengi, na anasema taratibu yataanza kutokea ama kuanikwa hadharani, na watakaokuwa wanayaanika ni wale wale waliokuwa sehemu ya Konde Music Worldwide, wale wale ambao walikuwa ni wasanii wa hapo, kwa sababu yeye hakuaminika. Swali ni je, kwa nini H.BABA amelishupalia sana hili? Unadhani kuna ukweli ndani yake wa haya yanayozungumzwa? Lakini kwa nini Harmonize amenyamaza? Je, ni ishara ya ukomavu na ukuaji wa sanaa kwamba anaona lakini anahisi si jambo, si kila kitu anaweza kalizungumzia? Kwa sababu kuna kipindi tunashuhudia Anjella aliwahi kuchora hata tattoo ya birthday ya Harmonize, lakini bado jamaa hakuonyesha kureact kwa namna yoyote ile. Sijui ni ile kwamba yes, mmeamua kuondoka, nenda kuwe na amani, kila mmoja abaki na la kwake. Lakini vipi kuhusu H.BABA ambaye anasema Harmonize amekuwa mnyonyaji kwa muda mrefu na ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaingiza pesa kubwa kupitia kazi za wasanii, lakini alikuwa hawatendei haki. Je, kuna usahihi na una kipi cha kueleza kuhusiana na H.BABA? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.